Jina langu naitwa Onesmo, unaweza ukaniita Dr. Onesmo ukipenda, na ukaribisha mdogo wangu, kakaangu, dadangu na yeyote yule ambao katika ngazi yoyote ile ya elimu, ili tuweze kuhamasishana, kuoneshana njia, kutiana chachu, kupeana hasira na kugaiana maarifa ambayo yanaweza kukusaidia kutembea katika safari yako ya elimu na kukufikisha kule ambako unatamani kufika. Unajua safari ya elimu haitofautiani sana na mtu anayetembea katika giza. Ni lazima uwe na tochi itakayokumulikia, ikuonyeshe mawe, ikuonyeshe njia, ikuonyeshe mashimo, ikuonyeshe wapi ukanyage ili dakika ya mwisho uweze kufika kule ambako unatamani kufika. Lakini ukitembea katika safari ya elimu bila kuwa na ushauri, bila kuonyeshwa njia, bila kuwa na mwangaza wa kukuambia ni wapi ukanyage uweze kufika, dakika ya mwisho utajikuta umetembea tembea, matokeo yake umeanguka, umeingia kwenye shimo au umepotelea porini au chochote kile cha aina hiyo, na unajikuta hauwezi kufikia ndoto yako unayotamani. Ndio maana kila mwaka tunapoteza maelfu kwa maelfu ya wanafunzi tunaosema kwamba wamefeli. Tatizo sio elimu, tatizo ni ushauri, tatizo ni mwangaza, tatizo ni maelekezo ya wapi ukanyaga ili waweze kufika kule ambapo wanatamani kufika. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, nakukaribisha sana, nafurahi kuwa na wewe, na nataka kukuambia kwamba kila Jumapili huwa tunakutana hapa, tunapeana maarifa, tunapeana mwangaza, tunapeana njia, tunaonyeshana wapi pa kukanyaga, nini cha kufanya ili uweze kupata matokeo chanya katika elimu yako. Kwa hiyo nakushauri sana, like hii page, like channel hii ya YouTube, nifuatilie kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia jaribu kuangalia video zangu za nyuma, kuna mambo mengi mazuri ambayo unaweza kuyaangalia, ukajifunza kutoka kwayo. Leo mdogo wangu nataka kuzungumza kitu kimoja kinachohusiana na wewe. Leo nataka kuzungumzia kipaji chako. Pengine unaweza kujiuliza kwa nini mimi jamaa nataka kuzungumzia kipaji changu hata tunazungumza mambo ya elimu. Kipaji chako ndio elimu yako ya kwanza. Ukiweza kukisimamia kipaji chako vizuri, mambo mengine yote utaweza kuyasimamia. Lakini zaidi kipaji chako ni cha msingi sana, kwa sababu ndio kitu ambacho Mungu amekupatia, amekuwekea ndani yako. Ndio mtaji pekee ambao mtu yoyote hawezi kuchukua. Umepewa wewe peke yako, ni jukumu lako la kuendeleza. Siku za hivi karibuni nilikuwa nasoma Biblia, nikakutana na mstari fulani katika kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: teach us to number our days so that we may apply our hearts into wisdom. Katika safari tafsiri ya Kiswahili maana yake ni kwamba tufundishe kuzisoma alama za nyakati ili tuweze kutumia maarifa. Nilipokuwa nasoma mstari nikawa najiuliza ni kwa nini Mungu ametuambia kitu cha aina hii? Kwa nini Daudi alikuwa anamwambia Mungu tufundishe kusoma alama za nyakati ili tuweze kutumia maarifa? Nikagundua kwamba kila nyakati zinakuja na matakwa yake. Kila nyakati zina mahitaji yake. Kwa hiyo ni lazima uombe au ni lazima uonyeshwe namna ya kuzitambua nyakati na kuangalia hizi nyakati zinahitaji kitu gani. Baada ya kusoma mstari wa Mzaburi, teach us to number our days so that we may apply our hearts into wisdom, nikaanza kuangalia hali ya sasa ilivyo. Nikajiuliza, hivi mtu kama yule dancer wa Diamond Platnumz anaitwa Moses Iyobo analipwa shilingi ngapi kwa mwezi? Ana elimu kiasi gani? Nakumbuka siku moja nilimsikia Moses Iyobo akihojiwa, ana elimu ya kawaida kabisa, ndogo kabisa, lakini anapata mamilioni ya pesa kwa kutumia kipaji chake kucheza muziki. Nikajiuliza, wale madensa wanawake wa Diamond wanalipwa shilingi ngapi kwa kucheza tu muziki? Nikajiuliza, hivi mtu kama Joti, Joti Mpoki wanaingiza shilingi ngapi kwa mwezi? Wanaingiza shilingi ngapi kwa mwaka? Makampuni mangapi yanawatafuta Joti na Mpoki ili aweze kutangaza nao? Hawana madigrii makubwa, sio ma PhD, hawana. Ni kipaji tu, walikitunza kipaji chao. Diamond Platnumz anaingiza shilingi ngapi kwa siku? Ana endorsement ngapi? Ni brand ambassador wa Pepsi. Pepsi ni kampuni ya dunia, inamlipa mamilioni mangapi Diamond Platnumz? Mbwana Samata anaingiza pesa kiasi gani? Mwangalie mtu kama Millard Ayo, anaingiza pesa shilingi ngapi kwa mwezi? Ni elimu anatumia? Hapana. Wanatumia kipaji tu alichopewa na Mungu. Mdogo wangu, Mungu amekupa asset kubwa sana ndani ya mwili wako. Mungu amekupatia kipaji kiwe resource ya kwanza katika maisha yako. Ni lazima ufahamu kwamba natakiwa au upo responsible kukitunza kipaji chako. Upo responsible kukisimamia kipaji chako. Upo responsible kukimwagilia kipaji chako. Upo responsible kuhakikisha kwamba kipaji chako kinakuwa na kuchanua ili siku moja kiweze kukulipa. Na nakuhakikishia kuna siku kipaji chako ukikutunza vizuri kitakulipa. Usipokitumia hichi kipaji, Mungu atakuja kukuhoji, atakwambia nilikupa kipaji, ulikifanyia nini? Ndio, saa ingine unateseka tu maskini Arabi, kumbe ungekuwa na kipaji kingekusaidia kufungua mengine yote. Ndivyo walivyokuwa wengine wote waliokuwa. Mwangalie mtu kama Claudio Makelele, alikuwa mchezaji wa Real Madrid, alikuwa mhasibu yule jamaa, lakini akaenda kucheza mpira, kipaji chake kamuingizia mabilioni na mabilioni ya pesa. Tunamzungumzia mtu mwanamuziki kama Davido, ana kipaji yule jamaa, ni mwanamuziki, lakini yule jamaa ana masters. Mwangalie mtu kama Mwana FA, ni mwanamuziki lakini ana masters yake yuko nayo, anachanganya kipaji na masters yake, anapiga pesa. Mdogo wangu, mwangalie mtu kama mkuu wa wilaya Kisarawe, Mheshimiwa Niki wa Pili, ana masters yule jamaa, lakini kipaji chake ni mziki, ndicho kimemtangaza mpaka amefika hapa alipo leo. Mdogo wangu, kipaji chako ni kipi? Lazima ujioji, ujiulize, kipaji changu mimi ni kipi na nafanya nini ili kukitunza? Nafanya nini ili kukiendeleza? Nafanya nini ili kuhakikisha kwamba kipaji changu siku moja kinanilipa? Nilikuwa namsikiliza jamaa mmoja anaitwa Les Brown, anasema kwamba kuna siku moja utakuwa unaumwa au unakaribia kufa kabisa, umelala pale kitandani huwezi kuamka tena. Malaika wa Mungu watakuja, watakuwa wamesimama pembeni ya kitanda chako wakikuhoji maswali. Mmoja anasema, nilikupa kipaji cha kucheza mpira, ulitakiwa ukipe maisha, ukitumie kufungua maisha ya watu wengine, umekiacha, matokeo yake leo unakufa nacho bila kukitumia. Kabla wewe hujamaliza, atakuja mwingine atakwambia, nilikupa kipaji cha kuimba ili uweze kufungua maisha yako na maisha ya wengine, haukukitumia kile kipaji, matokeo yake leo unakufa na kile kipaji. Kabla hajamaliza huyo, anakuja mwingine anakwambia, nilikupa kipaji cha uongozi, ulikuwa una talanta ya uongozi wewe, ungeweza kuitoka saidia wengine wakafika sehemu fulani, lakini haukutumia kile kipaji, matokeo yake leo unakufa nacho. Anakuja mwingine anakwambia, nilikupa kipaji cha kukimbia wewe, kipaji cha riadha, ulitakiwa uwe kama Usain Bolt mwingine wewe, ulitakiwa uwe kama wale wa David Rudisha mwingine wewe, lakini kipaji kile haukukitumia, matokeo yake unakufa maskini leo na unakufa nacho badala ya kukitoka na kutumia kuwasaidia watu wengine. Haujamaliza, anakuja mwingine anakuambia, nilikupa kipaji cha uigizaji. Malaika mwingine anakuhoji, anakuambia, nilikupa kipaji cha uigizaji, ulikifanyia nini? Umeacha, umeteseka na maisha, dakika ya mwisho leo unakufa bila kutumia ile kipaji. Utaenda kuhojiwa mdogo wangu. Kuna mwandishi mmoja wa Marekani, Rosen Conwell, aliwahi kusema kwamba hakuna eneo tajiri kama makaburini, kwa sababu eneo la makaburini kuna vitabu vimelala pale havijawahi kuandikwa. Kuna comedy nyingi zimelala pale hazijawahi kuonyeshwa. Kuna wachezaji mpira wamelala pale kibao hawakuwahi kucheza mpira katika maisha yao. Kuna wanamuziki kibao wamelala pale makaburini hawakuwahi kufanya muziki katika maisha yao. Ni kwa sababu walikuwa na kipaji kiko ndani yao, lakini walishindwa kukiona na kukiendeleza. Matokeo yake wameishi maisha ya shida, mateso, wameteseka mpaka dakika ya mwisho wamekufa wakiwa maskini. Mdogo wangu, kipaji chako ni kipi? Ni lazima utambue kipaji chako na uwekeze katika kukiendeleza, kiende sambamba na elimu yako. Ngoja nikupe siri ya urembo. Hii ni siri ya urembo. Ukiweza kutambua kipaji chako, ukawekeza nguvu katika kukiendeleza, kikaenda sambamba na elimu yako, nakwambia hivi, utakuwa na mafanikio katika elimu na utakuwa na mafanikio katika kipaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika kipaji unajifunza mambo mengi. Zile mbinu unazojifunza katika kuendeleza kipaji ndizo hizo hizo unazozitumia katika safari yako. Jiulize mdogo wangu, kipaji changu ni kipi? Na nakuomba mzazi, baba, mama, kaka, dada, shangazi, yoyote yule unayeishi na mtoto, msaidie atambue kipaji chake na umsaidie kukiendeleza. Ipo siku hicho kipaji kitakuja kumlipa. Tunaishi katika dunia tofauti sana wazazi. Hatuishi kwenye ile dunia ya miaka ya 60, miaka ya 50, miaka ya 70 ambapo mtoto kwa anatakuwa akae na kitabu tu darasani muda wote, kipindi cha Industrial Revolution, mahitaji ya viwanda. We are no longer in that era. Tupo katika kipindi ambacho vitu vyote vina thamani. Kakipaji kadogo kana thamani. Mwangalie Masudi Kipanya, anachora katuni tu, ni milionea. Kipanya yule ni milionea kwa kuchora katuni tu, katuni. Kwa nini usikiendeleze kipaji kilichopo ndani yako? Ni kwa nini? Kipanya yule ameenda UDSM pale, lakini kipaji chake amechanganya na elimu yake, anapiga pesa. Pesa mbaya kabisa.
Ni lazima uendeleze kipaji chako. Siku ambayo unamaliza shule una kipaji chako na elimu yako, nakwambia hivi, utakuwa untouchable. Kila mtu atakuwa anakutafuta, anakutamani ufanye naye kazi, kwa sababu dunia inatafuta entertainment. Watu wanatafuta watu wenye vipaji sasa hivi wawaburudishe. Watu wana stress nyingi. Jiulize, nilikuwa na mwanafunzi wangu mimi pale pale Morogoro Sekondari, alimaliza kidato cha 4. Kwa bahati mbaya akafanya vibaya, matokeo yakuwa mazuri, lakini alikuwa na kipaji, alikisimamia kipaji chake, alikitunza. Alikuwa ni mchezaji wa mpira, alikitunza kile kipaji, anafanya mazoezi muda wote. Sasa hivi yuko timu kubwa ya Tanzania. Siku sio nyingi utamwona anacheza timu ya taifa. Namzungumzia Dickson Job, ni beki wa Dar es Salaam Young African, Yanga. Amemaliza Morogoro form 4 pale Morogoro Sekondari. Alitunza kipaji chake. Mdogo wangu, wewe kipaji chako ni kipi? Sizungumzi, simaanishi kwamba elimu yako sio ya msingi, hapana, lakini kipaji chako kina thamani sawa na elimu yako. Usikitupe kipaji chako, haijalishi ni kipaji cha aina gani, haijalishi ni kipaji cha aina gani. Mr Bean, nadhani mnamfahamu Mr Bean. Anachekesha watu, haongei, afanye chochote, anafanya watu wanacheka, wanamlipa pesa mamilioni, millions of money. Hicho ni kipaji. Una kipaji cha kuongea, kiendeleze. Una kipaji cha uongozi, kiendeleze. Una kipaji cha kucheza mpira, kiendeleze. Una kipaji cha comedy, kiendeleze. Una kipaji cha kuimba, kiendeleze. Una kipaji cha kukimbia, kiendeleze. Kitunze, kimwagie maji, kitilie mbolea, kikaa nacho, kinache kila siku. Hakikisha kipaji chako kinakuwa na kuendelea kila siku. Usije ukasacrifice kipaji chako. Kwa hiyo mdogo wangu, usije ukakitupa kipaji chako. Usije ukaona kwamba kipaji chako hakina thamani. Usije ukasema kwamba nataka kuwa engineer na achana na kipaji changu hakina maana. Mdogo wangu, kitunze kipaji chako, kuna siku kitakuja kukulipa. Biblia imetuambia teach us to number our days so that we may apply our hearts into wisdom. Soma alama za nyakati. Angalia watu wanapo prosper kupitia vipaji vyao. Angalia watu wanapo prosper kupitia hiyo comedy unaoidharau. Angalia watu wanapo prosper kupitia huko kucheza muziki unaokudharau. Angalia watu wanapo prosper kupitia chochote kile kidogo unachokidharau, hayo mapishi unayoyadharau. Ukiona Mungu amekuwekea kipaji fulani, kiendeleze, kitunze. Hata kama ni kwa siri, ni cha kwako, kitunze. Usikiache kiondoke. Usikiache kiondoke. Kuna jamaa mmoja anaitwa Meat Buy. Ukimwangalia, ukifuatilia Facebook na mitandao mingine ya kijamii utamuona jamaa anapiga pesa kweli. Anapenda, kipaji chake ni kupika, kuchoma nyama. Anachoma nyama safi. Wateja kila siku wa wenye majina makubwa, kina Lionel Messi, kina Karim Benzema, wakina Cristiano Ronaldo, wakina Neymar, wanahudhuria kwenye hoteli zake kila mahali. Kwa kuchoma nyama tunakuwa hapa tu nyama, fanya madoido madoido. Ni kipaji. Kitunze kipaji chako mdogo wangu. Kaa chini, jiulize, kipaji changu mimi ni kipi? Utakiona tu, utakiona. Ukishakiona kitunze, kifanyie mazoezi kila siku. Huwezi kujua. Tupo kwenye dunia sasa hivi. Huko mbele kuna tatizo la ajira linaendelea kukua, linazidi kuwa kubwa zaidi. Kipaji akihitaji sijui uende uombe kazi sehemu fulani. Ukishakuwa na kipaji utakionyesha, watu watakichukua. Ukishakuwa na kipaji mdogo wangu, utakionyesha, watu watakichukua, watu wanakitaka, watu wana pesa hawajui wawekeze wapi. Ukiwa na kipaji ukachanganya na pesa zao, wote mtaweza kupiga pesa nyingi zaidi. Ukiwa na kipaji utaona thamani yako, hauwezi kuingia katika matumizi ya madawa ya kulevya, matumizi ya kufanya biashara za ukahaba, za umalaya, kujiuza, kufanya ngono zembe. Hautaingia katika hayo mambo. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unaona thamani ya kipaji chako, unajiona kabisa hapa nilipo mimi napiga hatua, naelekea kwenye mafanikio makubwa. Utajifunza kujitunza, na hiyo ndo siri ya elimu mdogo wangu. Ndio maana kusisitiza wekeza katika kipaji chako. Jambo la mwisho mdogo wangu, utakuwa active. Kipaji kinafanya, unapotumia muda mwingi kukuza kipaji chako, unaifanya afya ya akili yako inakuwa active, unaofanya mwili wako unakuwa alert, unajifanya mwili wako unakuwa physical, unakuwa physical, ile physicality inakuwepo, unakuwa na afya. Pakisha kuwa na afya ya mwili ni rahisi kuwa na afya ya akili. Uzuri wa kuendeleza kipaji chako, unakupa afya ya mwili na utimamu wa akili. Ukishakuwa na utimamu wa akili, umemaliza katika akademia, kwa sababu taaluma inahitaji utimamu wa akili. Kwa bahati mbaya hatuwekezi katika michezo, hatuwekezi katika vipaji. Matokeo unakuta mtoto anapatwa na msongo wa mawazo, hawezi kuwekeza katika elimu yake na matokeo hawezi kufika kule anapotaka. Mdogo wangu, leo nimezungumza mambo kadhaa, lakini nimesisitiza sana Kwamba ndani yako Mungu amekuwekea kipaji. Hicho kipaji alichokuwekea Mungu hakukosea, hakukiweka bahati mbaya. Hiyo ni sawasawa na toolbox yako, itakusaidia katika maisha yako. Kisimamie kipaji chako, kimwagilie maji kipaji chako, kitunze kipaji chako, kifanyie kazi kipaji chako, kiendeleze kipaji chako. Uwekezaji unaoufanya katika elimu yako ndo uwekezaji huo huo unaohitaji kuweka katika kipaji chako. Hicho ndo kitu pekee ambacho mtu yoyote hawezi kukunyang'anya. Siku namaliza shule unarudi uraiani, mdogo wangu, wakati wewe wenzako wanateseka kutafuta ajira, wanahangaika, wanakaa miaka kibao nyumbani, wewe utakuwa na kipaji ambacho kitakuwa kinakuingizia hela. Na nataka kuambia hivi, huku tunakoelekea, ukiweza kuchanganya kipaji chako na elimu yako, umefungua maisha, umemaliza kila kitu. Nataka kumalizia kwa kuambia hivi, jifunze kwa Mbwana Samata, jifunze kwa Diamond Platnumz, jifunze kwa Millard Ayo, jifunze kwa Masudi Kipanya, jifunze kwa MC Pilipili, jifunze kwa Joti na Mpoki, jifunze kwa Masanja Mkandamizaji, jifunze kwa JB, jifunze kwa watu wote ambao wanapiga mabilioni ya pesa kwa kutumia vipaji vyao. Kisha mdogo wangu, rudi nyumbani, kaa chini kitandani, pembeni ya kitanda chako au ni sebuleni au popote, jiangalie ndani yako kwamba kipaji changu ni kipi. Kuanzia leo, baada ya kuiangalia hii video, mdogo wangu, anza kukifanyia kazi kipaji chako. Haujachelewa. It's never too late. Kaa chini, anza kukifanyia kazi kipaji chako. Kuna siku kitakulipa, na kuhakikishia, kuna siku kipaji chako kitakulipa. Usiache kikaondoka. Hiyo ni hazina Mungu amekupatia, na dunia inahangaika kukitafuta kipaji chako. Kazi yako ni moja tu, kukiendeleza kipaji chako. Ukiweza kukiendeleza kipaji chako, kuna siku moja kitachanganyikana na elimu yako, maisha yako yatakuwa mazuri. Utasema da, I see bro aliniambia kitu nilikitumia na sasa hivi naona matunda yake. Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kukusimamia. Usisahau kulike hii page, hii channel na kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kila Jumapili tutakuwa na jambo tunalizungumzia hapa pamoja ili liweze kutufungua macho na kutufanya tuweze kutembea katika safari yetu ya elimu kwa tija, na mwisho wake tufike kule ambako tunatamani kufika. Kila mmoja wetu ana uwezo wa kufanikisha kile ambacho anatamani kufanikisha katika elimu, endapo atapewa maelekezo sahihi, endapo atatiwa moyo, endapo ataonyeshwa ni wapi pa kukanyaga. Hii ndio kazi ambayo mimi binafsi nimejitolea kuifanya na nitaifanya kwa nguvu zangu zote, akili yangu yote, uwezo wangu wote na muda ambao naupata, inaweza kuwasaidia wadogo zangu wengi wenye tamaa ya kufika kule ambako wanatamani kufika. Mungu akubariki sana na endelea kupigania maisha yako mdogo wangu. Bye.